Kwa sababu serikali inaongozwa na chama cha, na matatizo hayana uchama. Mmenielewa vizuri? Ndio maana leo nikaambia watu wangu asivae mtu sare hata huyu. Mimi nikianza kutetea watu wa stendi, natetea wa Chadema, natetea wa CUF, natetea wa CCM, imradi wanaitwa watu wa Mbeya vijijini. Sawa? Kwa ninapoingia pale siingii kutetea watu wa CCM, hapana. Naenda kutetea serikali ya wilaya itimize majukumu yake ipasavyo, kwa sababu katiba inataka sisi tunaoendesha serikali tutii na tuitimize, kwa sababu tuliopewa ilani ni Chama cha Mapinduzi. Hapo mmeelewa hapo sasa. Kwa tunapohudumia watu hatusemi huyu ni Chadema, huyu ni CUF, huyu ni nani. Mama Samia amesema hilo halitaki. Pigeni makofi mengi. Tutalumbana wakati wa uchaguzi, wakati wa kusikiliza kero za watu hakuna uchama. Wakati wa kutekeleza majukumu hakuna uchama. Kwa sababu maji yakikatika yatakatika kwa CCM, yatakatika kwa Chadema, yatakatika kwenye CUF, kote yatakatika. Barabara ikikatika inakatika kwa wote. Sasa swali linakuja, nani alipewa jukumu la kusimamia zile barabara? Ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa wakizembea, wanaopaswa kulaumiwa ni kina nani? Ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hawajaiadhimisha, hawajaisimamia na hawajaweza kuifanyia kazi ilani yao. Kwa Dr. Samia ametuagiza na ametutuma kwenye ujumbe wake. Moja, anataka tuwasikilize bila mipaka. Bila mipaka. Hamumpigii makofi tu hapo jamani. Kwa sababu mimi napita kule kwenda Paradise, ile barabara ikiharibika inakata kwamba wanaopita huku ni CCM na huku ni Chadema. Sasa kazi ya mjumbe wa halmashauri kuu zingine ziko kwenye ibara ya 98. Moja inasema hivi, na kama watu hawajasoma ndio nawakumbusha, ni kusikiliza kero za wananchi, haijasema za wana CCM, za wananchi, na kuziandika na kuzipeleka kwenye kamati ya siasa ili zipatiwe ufumbuzi. Mle kwenye kamati ya siasa yupo mtu anaitwa kamisa wa chama ambaye ni mkuu wa mkoa. Akitoka pale kuna watu wanaitwa wajumbe wa halmashauri kuu wako pale, wanamwambia TARURA kaa pale, TANESCO kaa pale, RUWASA kaa pale, fulani kaa pale, tuambieni Mbalizi mlipeleka nini? Wanaambiwa mle ndani, wakitoka mle ndani lazima watoe majibu. Kama taarifa yao ya uongo, wanaambiwa rudi, taarifa mlioleta ni ya uongo. Kwa sababu ngazi ya mkoa, wanaosimamia serikali ngazi ya mkoa ni wajumbe wa halmashauri kuu ya mkoa. Ndio maana ile katiba imesema kwenye wajumbe wa halmashauri kuu ya mkoa anatoka mjumbe mmoja anaenda kuwakilisha taifa, naye anapigiwa kura na wilaya zote, hateuliwi. Amen. Kwa moja ya kazi ya wajumbe wa halmashauri kuu, kwanza kazi kubwa ambayo nimeiona iko kwenye C, kusikiliza kero, kusikiliza kero ya makundi mbalimbali. Hawajasema limit. Sasa wengine wanafikia kwa hawajui vizuri. Mimi nimeisoma kwa sababu mimi ni mwalimu, nimeanza kuitafsiri kwa vitendo. Sasa huwezi ukasema mimi mneki, alafu watu wakienda stage wasema mneki ni nani? Lazima uwaambie mneki ni nani, kazi yake ni nini. Sio wanaona tu bendera inapita, inatoka, inaingia, inatoka, hawajui. Hawajui leo wakipata matatizo nani anawaunganisha. Kwa hiyo nataka nimwambie mdogo wangu Festo yuko hapa, habari ya kwamba tunaenda kuhutubia watu kwa sare, mimi watanisahau kidogo. Mimi naenda kuhutubia.
Watu ambao najua watanifikia, tutapiga stori, tutagonga pamoja, tutaongea lugha pamoja, tutasemezana. Huwezi kuwa kiongozi watu mpaka kukufikia jasho linawatoka, haiwezekani. Mimi kama kijana mwenzenu nataka kila mtu anifikie.